Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, wa ba'd. Muomba Allah mwingi wa rehma aweze kuturahisishia kwenye kikao hichi tuweze kufaidika kwa yale ambayo kwamba shekhe wetu watakuwa wametuandalia. Bila kupoteza muda, kwanza ningependa kuwafahamisha ndugu zangu Waislamu kwa kulingana na tangazo ambalo kwamba lililotolewa. Tulikuwa tumeandaa kuwa na Sheikh Abdul Muttalib, lakini kwa nyudhuru ambazo kwamba isizozuilika amepatwa na magonjwa kidogo. Tumemwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpa shifa. Kwa hiyo hangeweza kuhudhuria kikao hichi cha leo, na tunatoa shukrani za dhati kwa shekhe wetu ambaye ni Sheikh Sumbiri kutoka Burundi kwa kuweza kutuitikia wito wetu kwa muda ambao kwamba ulikuwa ni mfinyu sana, na kuweza kutuandalia darasa ambalo kwamba litatufaidisha sote. Ningependa tu kumwomba Allah amwekee wepesi na amrahisishie kwa mambo yake ya kila siku. Amin. Sheikh Sumbiri ni si mgeni kwetu, ni Sheikh ambaye kwamba amekushatupa darsa mara kadhaa na tumefaidika sana kulingana na madarasa yake, na wengi wengi miongoni mwetu wamependa kumsikia sana, na tumepata maombi mengi kwa kumuomba Sheikh Sumbiri aweze kutuelimisha. Ni muda tu mashehe, kwani mashehe ni wengi na muda ni mfinyu. Tunajaribu kuwawekea muda ili sote tuweze kufaidika inshallah. Kwa hiyo sina mengi wa ila ningependa tu kumkaribisha shekhe wangu Sheikh Sumbiri aweze kutupa wazi kwa yale ambayo kwamba alitutayarishia kwa siku hii ya leo. Tafadhali Sheikh.
Naam, alhamdulillah haqa hamdi, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi awdaha as-subul wa balagha ar-risalata kama humil والرضاء على أصحابه الكرام البررة الذين اتبعوا نهجه القويم ودانت لهم الملوك وظلت لهيبتهم الأمم. Naanza kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qurani ambazo zinalingana na heshima yake na rehema na amani. Namuomba Mwenyezi Mungu ampelekee kiongozi wa umma huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alijitahidi kuziweka wazi njia za usawa na kuwafunza ulimwengu mzima, akajitahidi kuwaufikisha ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu kuuleta kwetu. Namuomba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala radhi zake azichukue moja kwa moja hadi kwa wanafunzi wake mtume, wanafunzi watukufu waliotumikia Uislamu na wakaupigania wakaufia, hawakuangalia mali zao wala nafsi zao, wanafunzi ambao waliifuata njia iliyonyooka ambayo aliwachorea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa kumtii kwao mtume na kumfuata kwao vyema waliotumikia Uislamu kwa kiasi ambacho walinyenyekea mbele yao wafalme ambao walitawala baadhi ya nchi. Walipokutana na masahaba wa mtume walidhalilika mbele yao na wakanyenyekea. Pia rehma za Mungu ziendee familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ziwaendee kwa ujumla Waislamu wema watakaojaribu na wao kuigia tabia na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimuomba Allah tujalie na sie tuwe miongoni mwa hao watakaomfuata mtume kwa wema. Ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza kwa muda huyu, namshukuru ndugu yangu aliyefungua kikao hiki na kunipa nafasi hii na amejaribu kunitambulisha. Bila shaka mimi si mgeni kwenu, hii ni mara ya pili nikutana kwenye kikao kama hiki. Naitwa Sheikh Ibrahim Juma, lakini umaarufu wangu unatambulika kwa jina la Sheikh Sumbiri, jina la kimjini hilo. Ni kweli kama alivyoeleza Mspichi na kiongozi wa kikao, muda wangu umekuwa ni mfinyu kwa sababu programu hii nimeipata nimechelewa, na kama nilivyomsikia akizungumza ni kuwa yule ambaye alikuwa ametayarishwa kukutana na nyie kapata udhuru pengine wa maradhi, na sisi tumuombee tena tukisema Mungu inshallah ampe shifa katika uzito huo. Ombi langu kabla ya kuingia moja kwa moja kwenye matayarisho yangu, ningekusihini inshallah ndugu zangu na mashehe, katika matayarisho yenu na taarifa ambazo mnazipanga, inshallah mjaribu na sisi kuwa mkitupa taarifa mapema ili tupate muda wa kujipanga na kujiandaa inshallah, kwa sababu shughuli hizi ni ngumu, pamoja na kuwa ndizo kazi zetu. Na wamesema Waswahili katika mithali zao, aliyeogelea hazami, na hili ndilo tunalolitumia sisi katika siku hii ya leo, aliyeogelea hazami. Na sisi inshallah tutajaribu kuogelea na tuwezeshe Mungu kutozama inshallah katika bahari tunaiogelea ndani yake muda huu. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah niwezeshe na nirahisishie katika haya nitakayozungumza, pamoja na kuwa matayarisho yake yamekuwa ya muda mfupi. Anijalie inshallah kutopotoka katika haya nitakayozungumza, anijalie kupatia katika haya nitakayozungumza inshallah, na ajalie kuwa yenye faida kwangu mzungumzaji na pia faida kwenu nyie wasikilizaji. Mazungumzo yangu ni yafungue kwa maneno matukufu ambayo aliyanukulu sahaba na ndugu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Bwana Ali, Mwenyezi Mungu autukuze uso wake. Anasema Ali ibn Abi Talib, tumekaa siku moja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye kikao cha elimu. Ghafla akatokea mtu mmoja ambaye ana asili ya kijiji cha Alia, kijiji kinachoitwa Alia. Kaja mtu kutokea huko, akawa ni mgeni pale mjini Madina. Lakini alhamdulillah mgeni huu Muislamu, na alikuwa na taarifa kamili kuwa kikao cha Mtume na masahaba ni msikitini. Mara nyingi ukiwataka hawa watu utawakuta huko. Kaja msikitini moja kwa moja, kwa mujibu maneno ya Ali na kuyanukulu, akatukuta kweli tumekaa kikao, Mtume akitufunza elimu msikitini. Faqala ya Rasulullah akhbirni bi ashaddi shay'in fi hadha ad-din wa alyanihi. Akawa ameletwa na suala, akamuuliza Mtume mbele yetu akisema, ewe Mtume wa Mungu, tafadhali na kuomba unambie, nieleze katika huu Uislamu, sisi kama Waislamu, nataka unambie katika huyu Uislamu ni jambo gani ambalo ni zito, gumu, pengine laweza kuwapa shida na tabu Waislamu kulitekeleza, na unieleze pia ni lipi jambo ambalo litakuwa ni lepesi la urahisi kwa Waislamu kuweza kulitekeleza na kulitenda katika huu Uislamu wao. Hili ndilo suala lilimleta huyu mtu. Anasema Bwana Ali, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, alyanuhu huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Akaambia jambo lepesi kabisa ambalo Waislamu kwao litawawea rahisi kulitamka na kulitenda ni shahada, kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hilo kwa Waislamu litakuwa ni lepesi, akiwa na maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa jambo hili Waislamu hupata kulitaja au kulitamka mara nyingi kwa kutwa katika swala zao, kwa sababu hasali mtu akafikia kuitoa salamu katika swala ila akatoa neno la shahada hili, kashahidilia katika shahada yake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii kila Muislamu akisali mara tano atasema. Sasa hili ni jambo lepesi sana kwa Waislamu. Akawa amemjibu huyu jamaa jibu la suala lake la kwanza ni kipi chepesi kwa Waislamu katika huu Uislamu. Lakini suala la upande wa pili sasa, kile kizito ambacho kitakuwa kigumu kwa Waislamu kutekeleza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa ashadduhu ya akhal aliya al-amanatu. Akaambia, ewe mgeni kutoka Alia, Zito ambalo litawatatiza Waislamu utekelezaji wake ni amana, kuitekeleza amana, kwani fala dina liman la amanata lahu. Kwa hiyo hana dini yule mtu ambaye atakuwa hana amana, na hivyo hivyo hana swala mtu atakayekuwa hana amana, na atakuwa hana hata zaka atakapoitoa kama hana amana, basi hata zaka yake haitopokelewa. So hilo ndilo ligumu, hilo ndilo litakalowasumbua watu utekelezaji wake. Amana ni jambo lizito ligumu, litawatatiza wengi kulitekeleza, na ole wake yule atakayekosa kutekeleza hilo jambo, kwa sababu akisali swala yake haina faida mbele ya Mungu, na akiswaumu saumu yake haina kazi, na hata akitoa zaka na ibada zingine. Msingi awe na amana, awe na uaminifu. Kwa hiyo baada ya kusoma hadithi hii, naingia moja kwa moja kuonyesha malengo ya mazungumzo. Lengo la mazungumzo ni hili neno amana, uaminifu. Tunapozungumzia neno uaminifu, hatukusudii uaminifu wa imani wa mtu kutoka katika ukafiri na kuja katika Uislamu, anaitwa kuwa huyu kamwamini Mungu kaingia katika Uislamu. Sio hili tunalokusudia katika neno uaminifu. Lakini uaminifu ambao tunakusudia ni uaminifu wa utekelezaji katika mambo. Unaposema fulani ni mwaminifu, tunakusudia uaminifu wa utekelezaji katika matendo, utekelezaji wa mambo, na sio uaminifu wa kiroho kumwamini Mungu. Ni kinyume na hilo. Na huu uaminifu ndio ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuzungumza ndani ya Qur'ani, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum, enyi ambao mliamini, msifanye khiana katika amana iliyokuwa baina yenu na Mungu, msimkhini Mungu na msimfanyie khiana mtume wake, na pia msifanye khiana baina yenu nyie kwa nyie. Hii amana inayokusudiwa hapa, neno zima amana limegawanyika sehemu mbili katika aya hii. Kuna amana ambayo atakiwa mwanadamu kuitekeleza, iko baina yake na Mungu, na hii amana ndio amana za ibada, faraidh. Kusali ni amana ambayo iko baina ya mja na Mungu, kuswaumu na ibada zingine. Na kuna aya Mwenyezi Mungu kaeleza hii amana, inna aradna al-amanati ala as-samawati, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Tuliiweka wazi amana au ahadi mbele ya mbingu, ardhi na milima, tukawapa amana hiyo, amana ya ibada hizo, swala, swaumu na ibada zingine, tukiwaambia ya kuwa hii ni amana ninakupeni nyie kama viumbe. Amana hiyo ni kuwaheshimu sheria zangu kama Mungu wenu na kuyaacha makatazo. Mkifaulu katika hilo, basi nitakupeni pepo, nikuwekeni peponi. Na mkishindwa mkafeli katika hilo, mkawa fanya maasi, basi nitakupelekeni motoni. Mko tayari kuchukua amana hii mpate pepo au moto? Abaina, Mungu anasema vilikataa. Mbingu zikasema hapana, hapana. Swala zima ya kuchukua amana hiyo, sharti yake tuheshimu sheria zako na makatazo tuache. Tukifaulu twende peponi, tusipofaulu twende motoni. Hatukubali hiyo amana, tutegemea kama tunaweza tukaweza hilo. Mbingu zimekataa, ardhi imekataa, na hata milima imekataa, na pamoja na ukubwa wake. Wahamalaha al-insan, lakini mwanadamu akachukua ile amana akasema, peponi matunda mazuri, mito mizuri ya maji, majumba mazuri, vipandwa vizuri, starehe nyingi, vitanda vizuri vya dhahabu na kila aina ya starehe. Sisi tupe, tutajitahidi, tutafanya ili tukaingie peponi huko. Hamalaha al-insan, mwanadamu kachukua amana ile. Lakini Mungu anasema innahu kana dhaluman jahula, lakini mwanadamu amekuwa mwenye kudhulumu ile amana, haitekelezi na ametumia sana ujinga katika maisha yake, kwa maana ya kuwa tumechukua ile amana na tumeshindwa kuitekeleza sasa. Kwa hiyo wako baadhi ya watu sasa moto na wasubiri kwa kutotekeleza ile amana. Sasa hii amana hii ndio hizo swala, ndio hiyo zaka, ndio hiyo swaumu, ndio kutendeana wema na mengine mengi na kuyaacha mabaya. Kwa hiyo hii ni amana iko baina ya mja na Mungu na sio malengo yetu kwa leo. La takhunu Allaha, msimkhini Mungu, kasema Mungu, war rasula, na msimfanyie khiana mtume.
Kumfanyia mtume khiana ni kuacha kuiga ule mwenendo wake, tabia zake, sunna zake, kuzidharau na kuona kama si kitu cha muhimu katika maisha. Hapo umemfanyia khiana mtume. Msifanyi hivyo, na hili si makusudio katika mazungumzo yetu. Lakini hili la tatu hili, watahunu amanatikum, na pia msifanye khiana katika amana zenu nyie kwa nyie. Hizi amana bila shaka ndugu zangu Waislamu, ziko amana ambazo unaweza kusema amana tul imarati wa riyasa. Kuna amana baina ya watu, amana ya utawala, mtu kwa kiongozi wa watu, hiyo ni amana. Umepewa kuwasimamia watu katika mambo, umepewa kwa kiongozi wa watu, unatakiwa wale unaowaongoza wewe kama kiongozi wao uhakikishe unawatawala vizuri, unawaendesha vizuri, unachunga haki zao, unahakikisha haki zao za msingi zimepatikana, na usimdhulumu mtu na kumnyanyasa kwa kuwa wewe ni kiongozi. Hakikisha raia wako wanaishi vyema, wanaipata misaada yako wewe kama kiongozi wao. Kwa hiyo uongozi wa aina yoyote, kiongozi ajue kama kabeba majukumu na amana anaongoza. Hii ni amana iko baina ya viumbe, baina ya watu na watu. Kuna amana baina ya wake na waume. Ukimuoa mwanamke ni amana kwako, natakiwa mlinde, ujue haki zake, huduma zake, anaumwa asaidiwe, kazi zimekuwa nyingi umsaidie pia, si mpaka yeye afanye peke yake, lazima ufanye na wewe, kwa sababu haukumleta kuwa mtumishi kumfanyisha kazi na achoke asumbuke, wewe umekaa tu. Hapana, ni ndogo kazi yule atafanya peke yake, kwa sababu kaja kama msaidizi wako, lakini zikiwa nyingi asaidiwe pia, kwa sababu huyo ni amana ya Mungu kumchunga. Kinyume chake hivyo hivyo, mwanamume kwa mwanamke pia amana, na mwanamume na mwanamke analazimika na yeye amheshimu mume wake, ajue kama huu ni mume wangu, ni ndoa yangu, na nina haki kwake ambazo ninatakiwa nimtekelezee. Lazima atekeleze zile haki za mume, na asipozitekeleza bila shaka ameivunja ile amana na ameiharibu. Kwa hiyo hii pia ni amana ambayo iko baina ya watu na watu. Amana pia amana wa siri, amana ya maneno au siri. Na kuamini, anakuja anaongea na wewe, ana tatizo lake, ana aibu yake, anakufikishia wewe kama mshauri umsaidie. Unatakiwa ile siri uihifadhi, ile aibu uifiche na wewe, lakini vinginevyo watu baada ya kuipokea siri ya mtu anachukua anapeleka kwa watu, anawaambia ameivunja amana na hajatekeleza bado amana. Wala tahunu amanati, vunji amana ambazo ziko baina yenu. Kuna amana za baina ya watu katika kupeana madeni. Anakuja mtu anakuazima pesa, ukimpa harudishe, amekwenda moja kwa moja, bila shaka ni amana ambayo kaivunja. Anakwenda mtu sehemu kaja kukuaga, kesho nitaondoka nitakwenda sehemu fulani, unamwambia kweli na mimi nina shida huko, lakini nimebanwa, sina muda wa kufika huko, nina amana ya fulani, kwa kuwa unakwenda basi chukua na umfikishie amana hii. Wewe unapokea amana, unaweka mfukoni, unatulia kimya kabisa kama hujatoa kitu. Hizi ni miongoni mwa amana ambazo ziko baina ya watu na wengine, zinatakiwa amana kama hizi ziheshimiwe. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, ukiangalia mfumo wa maisha tunayoishi leo binadamu, tukiwemo Waislamu, uvunjwaji wa amana umekithiri na umechupa mipaka. Na ndio maana nimekubali katika siku ya leo, pamoja na kuwa muda wangu umekuwa ni mfupi, nimetoka kwenye vikao vingine asubuhi huko na vikao kawaida Jumapili na wakina mama, lakini nimelazimika baada ya kupokea taarifa yenu nijikusuru pia, nikae niandae niongee na nyie. Kama ninasema pamoja na hivyo, nimependa swala zima la amana nilizungumzie leo. Ninajua mnawapokea mashehe wengi sana, mnaongea nao, ni mawaidha mengi mnapewa, na usione ajabu pengine na haya mnayoyasema wametangulia wengine kuyazungumza kabla ya. Asiseme mtu mbona haya tuliongelewa wiki jana na leo yanarudi. Nimependa nirejee kama kweli amekwisha ongelewa, kwa sababu nimeona kama uvunjwaji wa amana na kutoitekeleza kumekithiri sana katika matendo ya binadamu wakiwemo Waislamu. Ni kweli mawaidha yanatoka kuhusiana na amana, lakini utekelezaji upo, tunarekebika, tunatekeleza hayo, na kama hatutekelezi bila shaka tutalazimika tuseme leo na kesho tutasema na kesho tutarudi kusema tena, kwa sababu Ugonjwa hauwezi kuuacha uendelee, usiupi dawa isipokuwa ni utibu jana. Kwa hiyo utibu jana lakini haujaisha, dawa itaendelea. Kwa hiyo nimependa niongelee jambo la amana. Amana ni kitu kikubwa sana katika maisha ya Muislamu maskini. Ukizingatia hadithi tuliyoianzia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomjibu yule sahaba kutoka kijiji cha Aliya, akaambia amana kama hauna na swala hautokuwa nayo, amana kama hauna na zaka utakuwa hauna, amana kama hauna na ibada zingine zitakuwa hazina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nijaribu kuitoa mifano ya kuonyesha uzito wa amana, mtu kuitwa mwaminifu. Nikaanza mapema nikasema, mtu tunapozungumzia fulani mwaminifu, hatukusudii uaminifu wa imani kamwamini Mungu. Tunakusudia uaminifu katika utekelezaji matendo yake, amana za watu anazihifadhi vipi, anazitekeleza vipi. Na bila shaka mtu akadungiwa kidole kwa fulani ni mwaminifu, wallahi sifa nzuri sana akapata mtu, na ni sifa ambayo kila mmoja anatamani asifiwe kwa sifa hiyo. Na sidhani kama yuko mtu mmoja ataridhia na atapendelea kuitwa kuwa fulani si mwaminifu, ukimpa amana yako haifikishi. Hapendelei mtu kitu kama hiki. Hata kweli kama atakuwa si mwaminifu, hata kweli kama atakuwa ni mguruguru katika kutotekeleza amana, lakini ukathubutu kumtamkia kwa wewe si mwaminifu, mtagomba, mtakosana. Kumbe utakuta kama amana ni kitu ambacho muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kila mmoja ataka kusifiwa na sifa hiyo. Wallahi ni sifa inapendeza sana. Nabii Musa, Mungu ampe rehma na amani, tunaelewa sote kama kalelewa katika nyumba ya kikafiri, tena kafiri mbaya aliyedai uungu kabisa, sio kafiri mfuasi, kafiri akijidai kama Mungu yeye Firauni. Limetokea tatizo kule kwa Firauni, Musa kagombana na mtu mmoja wa asili ya Kikibti. Kibti ni moja katika makabila ya Misri. Nabii Musa ni mgeni pale Misri, ni Myahudi na anatambulika kama Myahudi Musa. Walipogombezana, Musa akafikia kumnyooshea mkono kumpiga yule mtu akafa. Alipokufa huyu mtu, tayari habari zimekwenda ukubwani na ikatambulika wazi kama Musa ndiye aliyempiga na akamuua. Ghafla amekaa Musa, anakuja mtu mmoja kwa Musa, anamwambia Musa, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka, watawala huko ukubwani ikulu nimewaacha kikaoni wakiongea, na tayari maazimio yametoka, kokote atakakopatikana Musa na achukuliwa akauawe naye kama alivyoua, wakiwa na madai ya kuwa kwa nini mtu mgeni atakuja kuwadhuru wenyeji katika nchi yao. Ni jambo haliwezekani, ukizingatia tayari Firauni alikuwa na mashaka na Musa kupitia ndoto ambazo alikuwa amekwishaziota mapema, na akatabiriwa na watabiri wake kuwa ni mtoto atakayezaliwa wa asili ya Kiyahudi na atakuja kuangusha utawala wako na ufalme wako. Kwa hiyo Musa alilelewa kwa Firauni katika hali ya mashaka makubwa. Firauni hakuwa na muamini Musa, na alipofikia Musa kumuua yule mtu, mashaka ya Firauni yakazidi, ikaonekana kama hizi ndizo dalili zenyewe pengine za utawala wangu kuangushwa, kama tumeanza kuuawa wa Misri ndani ya nchi yetu na wageni, basi ndio bishara ya zile ndoto ambazo nilizoziota na utabiri wa watabiri. Mtu akamwambia Musa, ikulu sasa imechukua maazimio ya kukutafuta, kukuchukua na kukuua. Fakhruj inni laka minan nasihin, ondoka haraka Musa, mimi ni mshauri na kunasihi, ondoka haraka kwa usalama wako. Musa ametoroka nchi, amekwenda mpaka Afrika Madian, katika mipaka ya Syria, mipaka ya Sham kule Syria. Alipofika Madian, Musa amekaa kwenye kivuli chini ya mti. Kwa mbali kidogo kuna kundi la watu wakiwanyesheleza wanyama wao maji pale, wametoka kuwatoa, wametoa maji malishoni, wako nawapa maji ya kunywa wanyama. Pembeni wamekaa binti wawili wa Shuaibu wakisubiria wenye kuchota maji pale kuwapa wanyama wamalize shughuli zao. Wakishaondoka na wao pia wakatafute maji pale, wachukue maji waweze kurudi nyumbani kisimani pale. Katika hali hiyo Musa akautoa msaada wake wa dharura kwa hawa watu, akenda akawachukulia maji kwenye msongamano na pengine kwenye Jiwe kubwa, wanasema katika upokezi mwingine ulikuwa unafunika yale maji kisima chake mdomoni pale, akanyanyua Musa peke yake akaondoa. Na upokezi mwingine wanasema ni msongamano wa watu walikuwa ni wengi, lakini Musa akapambana katikati yao akaingia mpaka akachota maji akawaletea wale mabinti, wakaondoka na maji wakapeleka nyumbani. Walipofika nyumbani, Nabii Shuaibu akashtuka, akaambia, nyie imekuwaje leo mmekuja mapema na si kawaida? Wakasema ndiyo, tumekutana na mtu huko ametusaidia, ametuondolea jiwe wakati tulikuwa tumekosa mtu wa kutuondolea, mpaka apite mtu au apite watu watusaidie kuondoa. Au akapambana katika kundi la watu wengi, akaingia kati yao akawasukuma mpaka amepata njia, akachota maji akatuletea. Nimepata nafasi ya kurudi mapema leo nyumbani. Mzee akashukuru sana maskini, kama mzazi kuona binti zake wamerudi mapema, wamesaidiwa. Na kila mzazi akamtuma mwanaye akachelewa alikomtuma, anakuwa na wasiwasi, na hasa si mtoto wa kike. Mwanangu huko alikokwenda maskini, mbona kakawia, kakutwa na nini huko, kapatwa na nini? Mzazi atakuwa na wasiwasi. Lakini alipowaona binti amekuja mapema, mzee akafurahia sana. Akasema basi huyo mtu aliyekusaidieni niitieni mie niweze kumpa chochote kama ujira wa kazi aliyoifanya. Akaja mmoja wa wale binti kuja kumtafuta Nabii Musa, wakati huo hajawa nabii bado, Musa tu aitwa. Akamkuta Musa pale alipomwacha amekaa, akamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaitana, kijana kanituma mzee nikuchukue nikupeleke nyumbani ili akupe ujira kwa kazi uliyoifanya ya kutuchotea maji. Ameandamana Musa kutoka pale na yule binti, wanakwenda kwa Shuaibu. Kituko njiani, na ndio makusudio yetu katika haya mazungumzo au katika habari hii ya Musa. Walikokuwa wakienda, Musa hakupenda yule binti aende mbele yake, ampitie mbele. Aliogopa fitna, alijua mwanamke ni fitna, maumbile ya mwanamke mbele ya mwanamume ni fitna, ni mtihani. Kila kiungo cha mwanamke mbele ya mwanamume, akikiona mwanamume atashtuka, uwe ni mkono, uwe ni mguu, liwe ni shingo lake, liwe ni sikio lake, popote atakapoonekana mwanamke kwa uwazi mbele ya mwanamume, ile ni fitna tu. Musa akahofia hilo, akasema mimi nitakwenda kupata mtihani na huyu msichana maskini. Zama hizo bado watu hawajawa wengi mijini, utatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, pengine njia pori tu mpaka ufikie mtaa wa pili, hapa katikati hakuna watu. Akachelea hilo Musa, akamlazimisha msichana Nabii Shuaibu kuwa nyuma yake. Lakini binti akamwambia Musa, utakwendaje mbele wewe na njia huijui, na mimi ndiye naijua, ningekuelekeza. Akaambia usijali, wewe tuende tu. Tukafika sehemu ukaona kama napotea njia, okota jiwe, rusha mbele yangu upande wa njia, nitaona kulikuangukia jiwe, nitajua umeniashiria kupita huko. Wakenda hivyo mpaka kwa Shuaibu. Walipofika kwa Shuaibu, binti maskini alishindwa kuvumilia na kujikaza, akamsifia baba yake sifa za Musa, akaambia ya abati istajirhu, baba tafadhali tafadhali mzee, ninasema nakuomba kama mwanao huyu kijana mpe kazi, huyu mwajiri. Wakati huyu Shuaibu nyumbani kwake anao wanyama, ni mfugaji, kina mbuzi, kondoo na wengine wako hapo. Akaambia istajiruhu, baba mpe kazi huyu kijana, inna khaira man istajarta alqawiyul amin, kwa sababu ubora wa huyu utakayempa kazi, kama utanikubalia, elewa anazo sifa mbili muhimu sana. Moja ni mwenye nguvu, tulimuona upambanaji wake, ana nguvu kweli, na kama ana nguvu bila shaka hata hao wanyama atawalinda vizuri. Na sio hilo pia, ni mwaminifu huyu bwana. Kitendo cha kuja naye njiani kilimhakikishia dada kama ni mwaminifu kweli. Binti akamweleza baba yake uaminifu wa Musa walivyokuja naye njiani na kile kitendo Musa alichokifanya. Pia Nabii Shuaibu maskini alifurahishwa na uaminifu wa Musa, kuonyeshana uzito wa uaminifu. Shuaibu akaridhika na tabia za Musa, akamwamini Musa kwa uaminifu wake. Hebu niambie, kama angelikuwa ni kijana wa dunia ya leo siku ingekuwaje maskini? Na kama angefaulu hapo ni mmoja katika 100 au katika 1000. Lakini wengi maskini wangefanya mabaya sana, na pengine hata wasitenda mabaya makubwa, lakini madogo wangeyafanya. Hata katika kuzungumza kungelikuwa mazungumzo pengine ambayo yasingelikuwa mazuri, lakini hawa watu waliwahifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni waaminifu kweli katika matendo yao, kitendo ambacho kilimridhisha binti na kikamridhisha hata Shuaibu pia. Shuaibu alipoelezwa habari za Musa Na uaminifu wa Musa alipofurahia hili, akaona kama mtu kama huyu siwezi kumpoteza na mie. Akaambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain. Akaambia kijana, ninapenda mie nikuoze mmoja wa binti zangu hawa wawili. Faida ya uaminifu, matunda yake haya. Anapewa Musa mke kwa ajili ya uaminifu. Shuaibu alielewa vyema kwa uaminifu wa huyu mtu atamlea vyema binti yangu nyumbani. Alijua Shuaibu kuwa katika ndoa nyingi mna dhulma. Kuna watu wengi wanamume huwadhulumu wake zao, pamoja na kuwa kweli wako hata wanawake hudhulumu haki za wanamume, lakini asilimia kubwa ni wanamume wanadhulumu haki za wanawake, kwa sababu wanawake ni madhaifu, wanawake wanawategemea wanamume. Sasa asipokuwa mcha Mungu kweli na mwaminifu, basi maskini ni wachache katika wanawake watalindiwa haki zao katika ndoa. Alijua kama huu tena kwa uaminifu wake hata kwenda nje ya ndoa yake akamsaliti mwanangu. Alijua kama katika maisha mazima ya ndoa asili ya mapenzi huzidi au hupungua. Yakizidi mwanangu atatekelezewa haki zake, ataishi vyema, na yakipungua mapenzi basi hatomdhulumu. Atajua kama huyu ni mke wangu wa ndoa, hata kama mapenzi yangu kwake yamepungua kwa kiasi fulani, lakini haitompelekea hilo kumdhulumu haki zake. Asimhudumie, asimwemelei, asimviki, asimfanyie yale ambayo yanatakiwa katika maisha yao ya kila siku. Lakini wengine yakipungua mapenzi, huduma nyumbani zitapungua, huruma itapungua, na mambo mengi yataharibika hapa katikati. Shuaib alielewa kama kwa huyu mwanangu ataishi vyema na haki zake zitalindwa kwa sababu ni mwaminifu. Akaambia, ninataka nikupe binti yangu muoe na akuoe mke. Musa akaoa. Hii faida ya amana, uaminifu. Aliaminiwa kwa sababu alijiaminisha. Ndugu zangu mnanisikiliza, kuna watu wanavunja amana katika swala zima la kazi. Kuna mtu ambaye unaweza ukamwajiri kumpa kazi, lakini na asikubali kazi, wakati pengine ana dhiki na ana shida, na ukijaribu kumsogelea ukamuuliza kwa nini kazi umeikataa kuitumika, anakwambia hii kazi kwa kweli nimechunguza utaratibu wake, nimekuta ni kazi ambayo haina marupurupu, huko bado tunaita kigavu, ni kazi haina kigavu, manake ni mshahara tu kwenda mbele, masuala ya pembeni marupurupu hamna. Maana ni kusubiri tarehe 30 hadi 30 nyingine upate mshahara, na hapa katikati ya mwezi na siku zisizokuwa za mwisho wa mwezi upate kitu. Sasa kazi kama mimi siwezi kufanya mpaka nipate marupurupu. Anashindwa kuelewa mtu kama yale marupurupu ni nje ya makubaliano, yale marupurupu hayako kabisa, bwana wako wa kazi hayajui, unachukua bila ridhaa yake, unachukua yeye asifahamu. Huu unakuwa ni uwizi tayari na uvunjaji kabisa wa amana, na wengi wanafanya hivyo watu. Mubarak, nitoe mfano mwingine. Yuko mtu ambaye aliitwa Mubarak. Mubarak mashallah alikuwa ni kijana ambaye mfanyakazi, lakini bwana wake wa kazi kampa kazi ya kuchunga bustani yake. Ambia Mubarak, nakukabidhi bustani langu hili, ni matunda ya aina tofauti, nichungie bustani yangu. Wewe ni kijana ambaye kidogo una nguvu, niangalilie shamba langu hili. Mubarak amechunga lile shamba, bustani, akiliondolea majani, akilisafisha, kulimwagilia maji. Alhamdulillah, limenawiri bustani, limependeza kabisa, matunda yake yamekuja vizuri sana. Siku moja tajiri wake amekaa barazani na familia yake, wana hamu ya matunda yameiva, yamekaa vizuri, yamependeza. Akipita mtu kwa kweli anatamania, akapata hamu ya kula matunda. Akamwita Mubarak kama mtumishi wake, na mtumishi ambaye ana makubaliano na tajiri, mshahara utachunga bustani yangu na mshahara wako kiasi kadhaa utakuwa unapata kila mwisho wa mwezi, umekubaliana. Siku hiyo akamwambia Mubaraka, nakuomba Mubaraka, nenda bustani kanitafutie rumana, kongomanga lile, katafute kongomanga za kuienea familia yangu na wageni niliokuwa nao tuletee, tunapenda kongomanga leo, lakini matunda mengine kwa kiasi fulani tumekula, lakini leo napenda niwakirimu wageni wangu na familia yangu tunda la kongomanga hilo. Akaenda Mubaraka akachuma zile kongomanga zile, akaweka kwa kitunga au kwa sahani, kaleta barazani mbele ya mzee.
Mzee amepasua kongomanga zile na kuanza kutumia, lakini maskini akakuta zile kongomanga kali sana zina ukakasi, kwa maana ya kuwa bado hazijawiva na hazina sukari wala utamu. Akamwambia Mubarak, Mubarak, umenishangaza kabisa. Hivi muda wote uliokaa hapa na kufanya kazi kwa bustani yangu, miaka niliyokupa ya kufanya kazi, umeshindwa kabisa Mubarak kutofautisha kongomanga tamu na sukari na kali ambalo lina ukakasi? Akaambia ndio ya Sayyidi, lam ta'dhan li an akula hatta a'rifa alhulwa min alhamid. Akaambia ndio bwana yangu, hujanipa ruhusa uliponituma ya kwenda kuonja yale matunda nisikilize lipi litamu na lipi ambalo lina ukali bado halijawiva. Ruhusa hiyo haukunipa, umeniambia kalete tu nikaleta, lakini ruhusa kuniambia nenda kasikilize uonje, utakalolikuta tamu tuletee, hilo haujanambia. Huu tajiri akashindwa sana kumuelewa Mubarak, akachanganyikiwa. Akaambia Mubarak, anta tahrisu min kadha wa kadha am, wewe umelinda shamba hili bustani kwa muda fulani wa miaka kadha na kadha, huko hapa watakulu hadha, unaweza kuongelea kitu kama hicho ukanambia kama hauwezi kutofautisha tunda tamu na lile kali kwa miaka kadhaa hii ambayo umekwisha fanya kazi katika shamba langu. Fadhanna annahu yasau, kadhaa tajiri kuwa Mubaraka anamdanganya tu, lakini ana kawaida ya kula matunda. Pengine alitaka kutengeneza jina lake kwa tajiri na kujitakasa na asifiwe. Fasala sahibu albustani aljiran minhu, tajiri akajaribu kuwafata majirani ambao pia wana mabustani na wanawafanyakazi kwa mashamba yao. Akawafuata wafanyakazi wa mabustani mengine jirani yake, akawauliza kuhusikana na Mubarak. Akasema, jamani, mnasemaje? Kijana wangu katika ulinzi wake, mnaweza kuniambia kweli hamjapata kumuona akila tunda ndani ya shamba langu? Wakamwambia, ma akala minha shay'an qat, hatujamuona siku moja na kula tunda katika shamba hili. Akiwa humu ni mfanyakazi tu, kuchotelea maji na kumwagilia, kuondoa manyasi kavu zile na kuzichomea moto, kutengeneza shamba, ndio kitu ambacho tunakiona anakifanya. Lakini siku moja kumuona kanyanyua tunda mkononi mwake akitumia mdomoni, kama tumesema uongo si. Wallahi, tajiri huyu ambaye ni Nuhu ibn Maryam akasema pendezwa sana maskini na tabia hii ya Mubarak, akauona uaminifu maskini wa Mubarak. Tukizungumza uaminifu huyo, akaelewa kama hiki kitu nimekabidhiwa shamba hili ni amana hii, tayari ujira wangu umetayarishwa, umeandaliwa, tumekubaliana, makubaliano tumefunga tayari, mshahara wangu ni kadha na nitaupata kwa muda fulani. Kuingia shamba na kuchukua tunda na kula pasina ruhusa ya mwenye shamba, huu ni ukiukaji kabisa wa dhahiri katika amana. Nikifanya hivyo nitakuwa nimemkosea tajiri wangu maskini, na ninaweza kweli nikala asinihukumu kwa sababu hanioni, lakini tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jicho lake maskini alikapui, halifungi usiku hata mchana, ananiona Mungu, na ataniuliza siku ya Kiyama, kwa nini ulikula tunda la watu pasina ruhusa wakati tayari mwenye shamba alikukubalia mshahara wewe. Alielewa kuwa ni amana Mubarak, akajilinda na akachunga vyema amana. Lakini ni nani leo maskini anaweza akafanya kitu kama hiki, akalilinda shamba na asiale matunda ya shamba, mbali na kula hata kuuza, wanauza watu. Haupo, haumuoni, atachuma, yamekomaa, yameiva, na atauzia watu na fedha ataweka mfukoni. Hii ni tabia ambayo wanayo watu leo, uvunjwaji wa amana kwa kiasi kikubwa. Ndugu zangu Waislamu, Tajiri Mubaraka alipendezwa na kitendo cha Mubarak, alifurahia sana kitendo cha Mubarak, akaona kama huyu kijana ni mtu maana kabisa katika binadamu, na pengine katika maisha yake hakuwahi kumuona mtu mwenye tabia kama hizi. Akachanganyikiwa huyo mtu. Isa Nuh ibn Maryam amekaa siku moja, baada ya masiku kupita, akamwita Mubarak mtumishi wake, akamwambia Mubarak, Tafadhali kijana wangu, njoo niongee na wewe. Mubarak amekwenda amekutana na tajiri wake, akienda kusikia nini tajiri anamwambia. Tajiri akamwambia Mubaraka, uridu an astashira fi amrin hamin. Akaambia nataka nikushaurishe mwanangu, unishauri katika jambo muhimu sana. Na jambo muhimu nataka unishauri mwanangu, nataka unishauri na masuala yangu nataka nikuulize. Pamoja na kwa Mubarak ni kijana mdogo, hawalingani umri na ni mfanyakazi kwake, aliamini wazi kama anaweza akautoa ushauri ambao utanifaa. Alielewa kama huyu kwa busara zake anaweza akanisaidia katika haya ambayo niko nayo. Akaambia, innani laisa indi ghairu ibnatin wahidatin, hapa nyumbani unavyoniona na unafahamu sina mimi mtoto niliyemzaa zaidi ya binti yangu mmoja huyu. Kujaliwa kuwazaa watoto wengine zaidi ya binti yangu mmoja. Maskini binti yangu ninampenda sana. Na ni kweli mtoto akiwa ni mmoja nyumbani hupendwa zaidi maskini. Mzee akamwambia, na binti yangu mmoja, faliman uzawijuha, na kuomba uniambie Mubarak, ni nani ambaye naweza nikampa binti yangu kumuoa? Wachumba ni wengi sana, kila mmoja anataka kuoa, lakini ninahofia mwanangu maskini maisha yake katika ndoa yake. Ni nani atakayemmiliki mwanangu vizuri? Ni nani atakayemlinda na kuchunga haki zake? Na kuomba unishauri, kwa sababu alimuona kama ni kijana mtulivu, kijana mwenye busara, kijana ambaye ni mwaminifu, anatekeleza na kuchunga amana. Mubarak akainama akamjibu Nuhu ibn Maryam, tajiri wake, akaambia, ya sayidi, bwana wangu, sikia nikwambie, inna alyahuda yuzawijuna liljamali, watu wako tofauti. Mayahudi asili yao wao huoza binti zao kwa kuangalia uzuri. Wanaangalia uzuri wa mtu, hata kama atakuwa ni mwanamume lazima awe ni mzuri na yeye, sio uzuri wa mwanamke tu, na mwanamume awe ni mzuri. Sasa Mayahudi wao tabia zao huangalia uzuri katika kuoza. Wanaswara yuzawijuna lilmal, na manaswara wao huoza kwa ajili ya kuangalia mali. Ni nani anayekuja kuoa nyumbani kwangu? Ni mtajiri, ana kitu. Ukiwa na kitu wanakupa, na usipokuwa na kitu hawakupi binti yao. Wal arabu yuzawijuna lilhasab, na ama Waarabu nao huoza binti zao kwa kupitia kinasaba. Anataka binti yake aolewe na mtu maarufu, mtu ambaye ana jina mjini, na usipokuwa na jina hakupi binti yake kumuoa. Ama almuslimuna yuzawijuna litaqwa, lakini Waislamu, tunaposema Waarabu si Waarabu Waislamu, Waarabu wa kabila tu, kwa sababu hata katika Waarabu wako wasiokuwa Waislamu. Lakini Waislamu nao wao huoza kwa ucha Mungu, hawaangalii mali za mchumba anayekuja, hawaangalii uzuri wake, hawaangalii nasaba yake na familia yake, lakini wao huangalia anayekuja ni mcha Mungu. Sasa in kunta turidu aljamala fazawijha lilyahud, na wewe tajiri wangu, kama unataka na wewe uzuri wa mkwe wako atakayekuja kukuolea, basi wape Mayahudi, kwa sababu wao ndio wenye sifa hizo. Wa in kunta turidu almala fazawijha linnasara, na kama unataka mali basi waozeshe manaswara, Makristo, wakuolee binti yako. Wa in kunta turidu alhasab fazawijha lilarab, na kama unataka kinasaba na wewe binti yako aolewe katika familia inayojulikana, basi waozeshe Waarabu. Wa in kunta turidu attaqwa fazawijha lilmuslimin, na kama unataka ucha Mungu basi watu Waislamu kumwoa binti yako. Huu ndio ushauri ambao ninaweza nikakupa wewe kama mzee wangu na tajiri wangu. Yule bwana aliposikia haya maneno akaambia Mubaraka, Mubaraka kijana wangu, ninakushukuru kwa ushauri wako ulionipa, lakini kwa taarifa yako elewa, ma wajadtu insanan atqa minka lillah, nimechunguza nimeangalia, sijampata mtu mcha Mungu kama wewe Mubarak. Faqad a'taqtuka lillahi wa zawwajtuka ibnati, kwa toka leo nakupa uhuru na uungwana, wewe si mtumishi tena nyumbani kwangu, umekuwa huru Mubarak, Na zaidi ya hilo, ninakujalia mke wangu kuwa mke, mwanangu kuwa mke wako, na kuoza binti yangu. Nimeona vyema binti yangu nikupe wewe. Mubarak akaondolewa shambani kama mfanyakazi na akapewa mke nyumbani kwa tajiri wake. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu, sifa ya amana. Alikuwa ni mtekelezaji mzuri wa amana. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka amana ni sifa kubwa sana ambayo inapendeza na kila mmoja anatamani kupewa sifa hiyo, lakini matendo ambayo wanayo watu leo hayakubali kabisa kuwapa sifa hiyo ya uaminifu, kwa sababu uvurugaji ni mwingi na dunia imeharibika kwa kiasi kikubwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na maswahaba siku moja, ni kikao cha elimu kama kawaida yake. Limekuja kundi la watu ambao ni Makristo, si Waislamu. Walipofika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, ya Abul Qasim, ewe babake Kasim, sisi ni Makristo sisi, lakini tuna matatizo huko nyumbani kwetu, kijijini kwetu. Ib'ath ma'ana rajulan min ashabika tardahu lana liyahkuma bainana fi ashya'in min amwalina ikhtalafna fiha. Tafadhali, sisi tuna tofauti huko kwetu, tumezozana katika mali, pengine wamechanga mitaji katika kufanya kazi, sasa wamedhulumiana. Kwa hiyo tunaomba tafadhali tupe mtu katika maswahaba zako, wanafunzi wako, ambaye unamuamini wewe, aje akatusaidie katika mzozo wetu. Fa innakum ma'shara almuslimina mardiyuna indana, kwa sababu nyie Waislamu sisi tunakuaminini sana, huwa hamuipindishi sheria au kesi huwa hamuipeleki kule ambako haistahili kwenda. Tabia zenu huwa mnahukumu kwa haki, tofauti na sie. Mtu akiwa ni ndugu yake atampa sheria hata kama hana, akiwa ni rafiki yake atampa sheria hata kama si ya kwake. Lakini hili kwa nyie Waislamu tumekusha chunguza halipo. Sasa pamoja na kuwa tofauti zetu za imani zipo, lakini tunapenda katika hili mtusaidie. Sasa nipe mmoja katika wanafunzi wako aje akatusaidie katika hili tatizo hili. Haya anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa mbele Mtume baadhi ya wanafunzi na wengine wanafunzi siku hiyo hawapo, pengine wameamkia kwenye shughuli zao. Akawaambia wale watu Mtume, lile kundi la manaswara Makristo, akamwambia sawa, nimekusikieni, lakini tulieni, tulieni sehemu, kaeni, nipeni muda, alafu tuonane mchana baada ya dhuhuri. Sababu hii mapema hii, pengine saa 3, saa 2, saa 4, watu wangu hawajakusanyika bado. Sasa nipeni muda, njooni baada ya dhuhuri, takupeni mtu ambaye mtakwenda naye na atakusaidieni katika hilo. Wala wametulia. Mtume, rehma za Mungu ziwe juu yake, alipotoa tamko hilo, maswahaba wakaanza kupeleka zile habari nje ya msikiti, wakaanza kuongelea kuna kundi limekuja limekaa msikitini likisubiria, limemwomba Mtume kadha wa kadha, habari zimekwenda. Amezipata habari hizi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alipopata habari hizi Umar anasema, siku hiyo mimi nilikuwa wa kwanza kuingia msikitini katika swala ya dhuhuri. Asili yangu mimi Umar sipendagi madaraka, sipendi cheo, sipendi kupewa wadhifa wa kuwasimamia watu na kuwatawalia. Lakini siku hiyo niliposikia tangazo la Mtume, kwa kweli nilikuwa na mapema msikitini nikitafuta nafasi hiyo niipewe niipate mimi, kwa sababu nilisikia sifa ya uaminifu. Mtume akawaambia wale watu, nitakupeni mtu ninayemwamini, alqawiyul amin, mtu ambaye ni mwenye nguvu na pia ni mwaminifu, nitakupeni mwende naye huko akusaidieni. Ile sifa ya uaminifu alipoisikia Umar ilimpendeza na yeye akatamani na yeye aitwe mwaminifu. Anasema nikaamka mapema kwenda msikitini ili nione kama nitachaguliwa na Mtume kutumwa kwenda na hao watu, ili nione kama na mimi sifa ya uaminifu nimeipata hiyo. Nilipofika msikitini baada ya swala ya dhuhuri, wale watu wamekaa wanasubiri wapewe mtu kwenda nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam msikitini tumekaa, akawa akitembeza macho yake akiangalia kusoto kwake na kuume, kana kwamba anamtafuta mtu fulani.
Wa kuntu atarafa lahu liyarani, na mimi pale nilipokaa nikawa nikijiinua inua, nikisimama simama, niwazidie wengine kimo na urefu, ili nionekane zaidi kwa Mtume, rehma za Mungu ziwe juu yake, ili aweze kunichagua mimi na niagize kwenda na hao watu. Lakini Mtume pamoja na kuniona hakunichagua wala hakuniita, akaendelea kugeuza geuza uso wake kuume na kushoto akituangalia, mpaka alipomuona sahaba anaitwa Abu Ubaida ibn Jarrah, akamwita Abu Ubaida, akaambia idhhab ma'ahum fahkum fima fahkum bainahum fima ikhtalafu fi. Akaambia Abu Ubaida, nenda na hawa watu hawa kawasikilize na uwasaidie katika tofauti zao. Umar anasema siku hiyo nilipoliona hilo limetokea na Mtume kamchagua Abu Ubaida kwenda nao, nikasema dhahaba biha Abu Ubaida, oh maskini, sifa hii nzuri ya uaminifu kaichukua Abu Ubaida maskini. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni sifa ambayo iliwachokesha hata maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuitafuta mtu ahakikishe kaitwa mwaminifu. Sasa kumbe sisi kama Waislamu tunatakiwa na sisi tujipambe kwa sifa hii. Wakifanya khiana wasiokuwa Waislamu, tuelewe kama sisi Waislamu tumeharamishiwa sisi kuvunja ahadi na kutotekeleza amana za watu. Wakifanya makosa wasiokuwa Waislamu, sisi ambao ni Waislamu kwetu tuelewe kama tunalazimika kuwa tofauti na matendo kama hayo. Tujipambe na sifa za uaminifu insha Allah, watekelezaji wazuri wa amana. Akitupa mtu amana zake tuweze kuzifikisha sawa sawa kama tulivyozikabidhiwa. Leo uvunjwaji wa amana umekuwa ni mkubwa. Angalia majirani insha Allah wanapoishi pamoja, na hasa maisha ya huku kwetu na mitaa yetu, utaukuta huo mmoja una nyumba nyingi na wapangaji ni wengi uani. Mlango huyu una wanandoa na mlango huyu una wanandoa, na pengine kwa bahati ni marafiki wameelewana uani. Sasa tatizo linakuja, watu wanakwenda na kuvuka mipaka, kuingilia ndoa za wengine, wakati ni majirani na wanaishi huo mmoja. Mume huyu anamtaka mume wa jirani na mume huyu anamtaka mke wa jirani, maskini, kwa kuwa wako huo mmoja, wanaishi pamoja, wanaonana muda kwa muda. Huu ni uvunjaji wa amana. Mtu anasafiri, anaongea na rafiki yake, bwana, mimi naondoka ninakwenda, lakini tatizo lolote nyumbani kwangu likitokea, insha Allah jaribu kuzuia na kuziba pengo, nikirudi tutaonana tutamaliza. Anamwambia mke wake hivi, ukitokea tatizo lolote la dharura muone bwana fulani, atakumalizia tatizo hilo, nikirudi nitaonana naye tutamalizana. Lakini la ajabu, mama akipata shida akaenda kumuona yule aliyeambiwa atamuona, basi anapata msaada na msaada wa ziada, na maneno mengine yanakuja ambayo si mazuri. Maskini anamchukua mke wa rafiki na anakuwa ni hawara. Uvunjwaji wa amana ambao umekithiri katika maisha ya Waislamu. Ndio maana namaliza mazungumzo haya nikisema sisi ni Waislamu, tuheshimu sana maneno haya ya Mwenyezi Mungu tuliyoanzia, ambapo Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum, enyi ambao mliamini, msivunje amana ya Mungu na msimfanyie khiana mtume kwa kuvunja amana, na pia msifanyiane khiana nyie kwa nyie kwa kuvunja amana ambazo ziko baina yenu. Inshallah tulinde amana hizo inshallah, pamoja na kuwa kweli mtume kasema kuwa hilo ni jambo gumu katika umma, na kweli ni gumu na zito. Ni lipi lepesi katika Uislamu na lipi zito na gumu katika Uislamu? Mtume akasema lepesi ni shahada kuitamka, lakini amana ni nzito na itawasumbua wengi, na kweli wengi sifa ya uaminifu hawana. Hivyo ndugu zangu mnaonisikiliza, sisi tumejaribu kuandaa mada hii kwa muda mfupi baada ya kuona kama uvunjwaji wa amana umekithiri katika maisha ya Waislamu. Kumbe tushauriane, tunasihiane, turekebishane inshallah, tutengeneze tabia hizi, turudi katika mstari, tuvae sifa ya amana, kwa sababu ni sifa yetu Waislamu. Tusivunje amana baina yetu sisi na wengine, kwani amana zikivunjika tunaharibu na ibada zetu. Swala kwa Mungu zitakuwa hazina nafasi, swaumu na ibada zingine zote Mungu hatoziangalia kama amana itakuwa haipo katika tabia zetu za kila siku.
Namaliza mazungumzo yangu kwa hayo machache mliyosikia, kimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aninufaishe mimi niliyoyazungumza, yanisaidie katika maisha yangu, na pia nyie mlionisikiliza pia yawe yenye kuleta faida pia katika maisha yenu ya kila siku.
Amin.
Kisha ninakuombeni radhi insha Allah kwa muda huu ambayo nimedumu na nyie tukiongea na kukumbushana. Ninaamini kuwa mimi ni binadamu bila shaka, na asili ya binadamu ni mkosefu na mwenye kupotoka. Kama kweli kuna upungufu katika haya niliyozungumza, insha Allah nisameheke, kwa sababu najua elimu ni bahari na elimu imesambaa. Siwezi kuona ajabu wala sintoshangaa kuwa au kuona ya kuwa katika wale ambao wako wananisikiliza hivi sasa wamo wajuzi, wasomi ambao pengine tunalingana elimu au elimu zao ni zaidi yangu na nikawa mwanafunzi wao. Kwa hiyo nasema inshallah katika lile nimelikosea katika mazungumzo, kwa kweli huo ni ubinadamu na upungufu wangu, na kama nitakuwa nimepatia basi katika haya niliyozungumza, bila shaka huyo ni msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapenda kunisaidia tu, lakini si kama elimu ni kubwa au matayarisho yalikuwa ni makubwa. Inshallah natoa shukrani zangu tena kwa ndugu zangu ambao wamefikiria kuniona mimi, kuwasiliana na mimi na kuniomba kuandaa mazungumzo haya ya muda mfupi, kunikutanisha na ndugu zangu Waislamu ambao mko sehemu tofauti. Shukrani mara nyingine insha Allah, na nasema patikana fursa nyingine insha Allah tuwasiliane tena, tukumbushane, kwa sababu katika kukumbushana huku kunanufaisha wazungumzaji na wasikilizaji, na hii ni kheri maskini, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajtamaa qaumun min qaumin majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yadhkuruna Allaha fihi illa hafatuhumul malaikatu, hawatakusanyika watu katika moja ya nyumba ya Mungu au katika vikao vya elimu wakikumbushana na kumtaja Mungu, isipokuwa malaika watashuka na kuwafunika kwa mbawa zao, na pia rehma za Mungu zitawamiminikia hapo. Kwa hiyo kwa hamu na wivu wa kupata hizo rehma na kufunikwa mbawa za malaika, ndio maana ninasema inshallah mara nyingine msisahau patikana fursa pia tuwasiliane na sisi, tushiriki katika vikao ili tujipatie bahati ya kufunikwa na mbawa za malaika na kupata rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala namuomba akupeni mchana uliokuwa mzuri huko mliko, na sisi tuliokuwa huko atupe jioni iliyokuwa nzuri insha Allah. Atusamehe madhambi yetu sote kwa ujumla ambayo tuliyafanya tukiwa tunaelewa kweli kama haya madhambi twafanya, na pia tusamehe yale mengine tuliyofanya bila kuelewa kama maskini tumemkosea Mola wetu. Tusamehe Mwenyezi Mungu si watoto tuliozaliwa, na wasamehe pia wazazi wetu waliotuzaa. Awasamehe Mwenyezi Mungu wazazi wetu waliokuwa hai tunaishi nao, na wale ambao wamekushafishwa wamemtangulia huko akhera, na pia awasamehe Waislamu wote ulimwengu mzima kwa ujumla. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran Sheikh, kwa kweli kwa shukrani za dhati sina budi kwanza ningetanguliza kusema nahofia hata kuzungumza kwa sababu maneno ambayo kwamba umetufikishia ni maneno matamu, ni kama kwamba naweka kahawa kwenye asali. Kweli kwa niaba ya wanakamati na ndugu zangu wote wasikilizaji, nitatoa shukrani nyingi za dhati kwa wazi ambao kwamba umetufikishia. Sina sote hatuna la kulipeni, wa ila tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalieni nyinyi kama viongozi wetu, na sisi sote tuwe nyuma ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo siku ya mwisho.
Ya Rabbi.
Kweli naona umegusia sana viongozi, ikiwa ni nyinyi kama viongozi wetu, na Sisi vile vile tukiwa tunahusika kwa njia moja ama nyingine na swala hilo la amana. Ni swala ambalo ni muhimu sana, ni swala ambalo kwamba linamhusu kila mwanadamu kwa njia moja ama nyingine. Kwa kweli ni jambo ambalo kwamba inabidi tulichukulie kimakini, na mtu kusifiwa kama ulivyotufahamisha, kusifiwa na hiyo sifa ya kuwa mwaminifu si jambo rahisi, lakini kwa ni vizuri zaidi kwa kila mmoja wetu aweze kusifiwa kwa sifa hiyo. Na tunamwomba Allah atujalie, atufungulie mioyo yetu tuweze kupata sifa hizo inshallah. Sina budi wa ila ningependa kukuuliza Sheikh, sijui kwamba uweze kufungua masuala kwa wale ambao kwamba wanaweza kuwa labda kuna utata kidogo kulingana na mazungumzo ambayo kwamba watufikishia kwa siku hii ya leo. Sijui kama tunaweza kuwa na muda huo ama vipi. Shukuru.
Hakuna shida inshallah, hakuna shida. Kama kuna maswala sawa na darasa ambalo tumelitoa, inshallah tunaweza kuyapokea.
Naam Sheikh, tunashukuru kwa hilo. Ndugu zangu Waislamu, kama nimemsikia Sheikh ni kwamba tunaweza tukafungua laini za maswali kwa wale ambao kwamba wanaweza kuwa na swala kuhusiana na maudhui ambayo kwamba imezungumzia siku hii ya leo. Na kama kawaida huwa tunatumia namba zitabakia kuwa kwenye mute, na huwa tunatumia namba zifuatazo. Namba yangu mwenyewe ni 512 627 7009. Unaweza ukanitumia ujumbe wowote mfupi nikafungua laini yako ili uweze kumuuliza Sheikh swala ambalo kwamba unaweza kuwa uko nalo. Na vile vile kuna namba ya Sheikh Omar, watu wengi tumekushaizoea, ni 202 6 262 5134. Narudia tena 202 262 5134. Unaweza ukatumia namba hizo ili uweze kufunguliwa laini yako. Na vile vile kuna watu ambao kwamba wamezoea kutumia ile group ambayo kwamba huwa tunatumia kwenye WhatsApp. Sioni kama kuna ubaya wowote kuuliza kama una swala, na ili uweze kufunguliwa swala lako, uweze kufunguliwa laini yako uweze kuuliza swali. Na wale ambao kwamba wanatumia kompyuta, kuna chat pembeni hapa upande wa kuume, unaweza ukaandika message yako ama ukauliza swali lako kupitia hapo, na tutaiona tuweze kumuuliza Sheikh vile vile. Ni hayo tu, naweza tukakaribisha kwa yule mwenye swali, nakaribisha. Kwa muda huyu tukisubiri maswali, naweza kuwa na tangazo mbili ama tatu. Tangazo la kwanza ni kuhusikana na kukumbushia wa ndugu wasikilizaji kuhusikana na zakatul fitr. Leo tulikuwa tumeandaa maudhui hasa kuhusikana na zakatul fitri kama tulivyofahamishwa kuwa shekhe hayupo, amepatwa na hudhuru kwa ni mgonjwa, na ndio maana hatuweza kupata maudhui hiyo. Inshallah kwenye wiki ijayo ama wiki mbili zijazo, Mwenyezi Mungu ampe shifa shekhe wetu, anaweza kutufikishia maudhui hiyo na tuweze kupambanua ilivyo kuhusikana na zakatul fitri na zakatul mal kwa wale ambao kwamba zitakuwa zinawahusu, kwamba zakatul fitri zinawahusu watu wote, sote tunahusika tuweze kujitolea na kuwasaidia wale ambao kwamba wasiojiweza. Ni swali la tangazo la pili ni kuhusikana na kipindi hiki. Kwanza tunatoa shukrani kwa wale wote ambao kwamba tunashirikiana kwa mkono kwa mkono kwa fikra na vile ambavyo kwamba walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu kuendesha gurudumu hili ambalo kwamba linasaidia jamii na limesaidia watu wengi. Ni kwamba hivi sasa mwezi wa 7 tarehe 12 tutakuwa tumekamilisha mwaka kuendesha kipindi hiki, na tulikuwa tumefikiria kuweka kama vile mashindano fulani kulingana na mawaidha ambayo kwamba yamekwisha tolewa. Kwenye tarehe 12 mwezi wa 7 tutakuwa tumefikia kwenye halaka 70, na kwa tunaomba kwa yule ambaye kwamba anataka kushiriki Tutatoa masuala kulingana na mawaidha ambayo kwamba yamekupita. Mtu anaweza kwenda nyuma kwenye YouTube akasikiliza mawaidha yenyewe na mawaidha masuala ambayo kwamba atakayotolewa kulingana na wale watakaoyajibu. Kutakuwa kuna sadaka, kutakuwa kuna zawadi itakayotolewa, na zawadi hiyo kwa tumependelea kwa wale ambao kwamba watakao ipata zawadi hiyo, kwa sababu ni pesa na watu wengi hapa sitegemei kama pesa zitawasumbua sana. Kama watapendelea, inaweza ikatumwa kwenye mashirika ya Kiislamu nchi yoyote ile na ambayo kwamba yanahudumia jamii ya Kiislamu, madarasa, masomo, mayatima, lolote lile, kwa niaba ya mle ambaye kwamba atakuwa ameshinda masuala kulingana na msabaka ambao kwamba tutakuwa tumeandaa. Na si kana kwamba itakuwa ni pesa nyingi sana, ni kwamba tu tunataka tu kwamba changamoto na vile vile kuonyesha umuhimu ambao kwamba wa jambo hili na kufuatilia vile vile. Inshallah wakati tutakapofikia tutaandaa maswala na tutawatangazia jamii, na kulingana na majibu tutakayoyapata washindi watatangazwa, na vile vile wataomba watufahamishe mashirika hayo yanapopatikana nchi yoyote, watupe taarifa ya mashirika hayo tuweze kuwatumia sadaka hiyo. Ni hayo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunakaribisha maswali yenu inshallah. Naona Sheikh Moji una swala, fadhal, laini yako iko wazi, karibu.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nitaka kuzitoa shukrani nyingi za dhati kwa ndugu yangu Sheikh Ibrahim Sumbiri kwa kutuelimisha katika siku hii ya leo, pamoja na kuwa wako katika hali ngumu. Labda mimi niwaanzie tu suala la kwanza, pamoja na kuwatakia tu Mwenyezi Mungu wote waliokuwa katika mji huyo awakinge na kila balaa, na kila balaa aliwarudilie wale ambao wanalolianzisha, na mashekhe Waislamu wote kwa jumla tunawaombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu awakinge katika kimvuli chake. Mimi nilikuwa na swali kutokana na mada ambayo ilizungumza na Sheikh Ibrahim Sumbiri kuhusu amana. Ametoa mifano tu mingi, lakini sikusikia ni njia gani iwapo utamuona mtu pengine binadamu au kiongozi ambaye hatekelezi amana, ni njia gani twaweza kuitumia ili kumrekebisha au kumweka katika mstari iwapo ndo itabainika au utamuona hatekelezi amana.
Swala limekwisha ni hilo hilo moja.
Yeah, ndio la kwanza.
Ndio. Tulijibu kwanza hilo moja.
Ndio.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada kumshukuru tena Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka kama tulivyoeleza, amana ziko na vifungo vingi. Kuna zile ambazo ziko baina ya waja na Mungu, na kuna amana ambazo ziko baina yetu na Mtume, na kuna zile ambazo ziko baina yetu sisi kwa sisi kama maamuma na wafuasi. Kwa hiyo kwa kuwa mazungumzo yetu yamelenga amana za watu wao baina yao na wengine, nadhani na swala hili pia bila shaka litakuwa linalenga huko huko, atapoonekana mtu ambaye si mtekelezaji wa amana. Kwa hiyo Sisi tunalazimika kufanya nini katika kumweka sawa na kumrudisha kwenye mstari? Nadhani swala ni hilo, kama nitakuwa sikukosea.
Naam.
Kwa kweli bila shaka mimi nadhani katika majukumu ya amana kuna vifungo tofauti. Kuna zile amana ambazo ziko baina yetu sisi na viongozi. Mtu ni mtawala, ni rais, ni waziri, ni mtu ambaye pengine anahusika na mahakama, kwa ujumla ni mtawala tu. Sasa mtu kama huyu sio vyepesi na virahisi mtu kama mimi na wewe kuweza kufikisha njia ambazo tunaziona za kuweza kumrekebisha na kumrudisha kwenye mstari. Sio vyepesi, kwa sababu moja, hautopata nafasi ya kumfikia wewe, hauwezi kusogea kule ambako aliko, ushauri wako hauwezi kufika kwake. Na mbali na hilo, hawa watawala wana mabaraza yao ya washauri, wana washauri wao ambao wanawategemea wao na wanawaamini, pengine wamesomea mambo ya sheria na mengine. Itakuwa ni vigumu yeye kukusikia wewe, hata kama utapata fursa ya kumfikia. Sio rahisi kukusikiliza wakati anaamini kama ana washauri wake na baraza la washauri, na wale ndio anaowaamini zaidi. Kwa katika swala zima la kumrekebisha mtu ambaye ni mtawala, ni kiongozi, na wewe kama mtawaliwa, sidhani katika hilo kama utapata nafasi au tunaweza tukapata nafasi ya kutoa njia ya kuweza kumweka sawa mtu kama huyu. Lakini katika amana zingine, pengine urahisi unaweza ukapatikana, pamoja na kuwa sio urahisi wa moja kwa moja, lakini japokuwa pasenti ndogo inawezekana. Mtu ni mharibifu, tabia zake ni kuwavizia binti za jirani na kuwaharibia maisha yao. Mtu si mwaminifu katika amana, ukimpa fikisha kwa fulani haifikishi. Watu kama hawa katika amana kama hizi, kuna urahisi wa kuweza kumfikia mtu na kukaa naye na kumshauri. Bwana, tayari jina lako limeharibika, sifa yako mjini ni mbaya, jaribu urekebishe tabia hii, na vinginevyo tutakusotea mahakamani au kwa serikali. Unaweza kumshauri, na kama kweli atakuwa ni mtu mzuri atasikia nasaha na atashaurika. Kwa ujumla mimi nadhani kama ni sisi kwa sisi watu raia wa kawaida, hakuna uzito na wa kuweza kumfikia mtu, basi unamsogelea, unamfikia na unamshauri, kwa sababu hilo linawezekana na hawezi kukuchukulia hatua tofauti na mtawala au mtu ambaye yuko kwenye serikali. Nadhani njia ya kufanya ni ushauri tu, kumsogelea. Sidhani kama pengine nitakuwa nimejibu swali lako kama ulivyotegemea, au kuna kitu ambacho umeacha pembeni kama akiba katika hilo.
Naam, ya nashukuru sana, naona umelenga malengo ambayo nilikuwa nimetarajia.
Naam.
Naam, shukran ndugu muulizaji, na vile vile shukran Sheikh kwa kujibu swala hilo. Swali la kufuatia linatoka Belgium kwenye dada yetu Naila, karibu kwenye line.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nataka kuulizia hapo hapo kuhusu amana, maana tunasikia amana sio kupewa tu kitu, maana hata mtu akikupa labda siri inakuwa ni amana pia.
Ndio.
Na je, mtu kama anakupa labda siri, kisha siri ile anakuambia kwa sababu anakuamini na anakuambia sitaki siri yangu uiseme, na yule mtu akamgeuka, labda akaenda kinyume, naye pia akaenda labda kumhadisia yule mtu wa karibu yake, anasema kwa huyu ni mtu wa karibu yangu, anaenda kumhadisia, inakuwa bimana ametoka kinyume na amana. Swali langu la kwanza.
Ndio.
Na la pili, nilikuwa nataka kufahamu zaidi ni vipi mtu unaweza kufanya kitu labda kusema ulikuwa sio mchunga amana na unahitaji kuwa mchunga amana, na vipi unaweza ukaanza yani kuiga yani mfano huyo.
Ndizo swali langu.
Maana kuiga mfano wa waaminifu na uingie katika sifa ya uaminifu, ndio nakusudia.
Naam.
Utekelezaji amana.
Naam.
Swala limekwisha eh?
Ndio.
Mawili hayo yamemaliza kuuliza.
Mengine yako kinyume na mada, ndio maana sikutaka kuuliza mengine.
Kwa hiyo tuyajibu hayo kwanza.
Naam.
Ndio, nashukuru sana kwa maswali kwa sababu ni maswala mazuri na bado yanazunguka kwenye mada ambayo tumeitoa. Katika swala la kwanza hili nasema mtu umemwamini, umempa siri na siri ile anakwenda anaivujisha, anaitoa. Vipi huyu mtu pengine anakusudia atachukuliwa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Naam.
Kabla ya kujibu moja kwa moja atachukuliwa vipi, niseme kwa kweli ni watu wengi kweli wana tabia za kuvunja amana ya siri. Watu wengi kabisa siri huwa hawazilindi na kuzichunga. Na kumbukumbu katika kusoma vitabu kuna mtu mmoja ambaye ni mcha Mungu alhamdulillah, kazozana na mke wake nyumbani, wametofautiana, lakini tofauti zao zimewafanya watengane ndani ya nyumba, jambo ambalo lilikwenda mpaka nje ya nyumba yao likajulikana kwa majirani. Anapita bwana mwenye nyumba nje, wanamfuata jamaa zake majirani, ambaye bwana, sisi tumefanya tofauti na mke wako, tatizo nini huko? Akaambia hapana, msumbuke, nataka kujua tatizo baina yangu mimi na mke wangu. Akapita zake akaondoka. Wamekwenda hivyo, tatizo hili limekosa ufumbuzi, limezidi kuwa kubwa, ikafikia sasa hata ndoa kuvunjika, wameachana hawa watu. Habari zimefika kwa majirani tena. Jamaa zake walipomuona anapita, akamwambia bwana, tunasikia tayari mke wako talaka umempa, mmeachana, kwani tatizo lilikuwa nini? Akamwambia mnashughulishwa na nini kati ya matatizo yangu na mke wangu? Mambo ya mimi na mke wangu yananihusu mimi na yeye, tuachieni mambo yetu. Huu ndio Uislamu huu. Sio watu wanakwenda mpaka kama alivyosema Mtume, mtu mbaya kabisa katika watu wabaya ni yule ambaye anavunja siri iliyokuwa baina yake na mke wake. Na hii tabia wanayo sana wengi katika watu, na usione ajabu katika siku za mwanzo za ndoa za watu, mtu anamuoa msichana au msichana anaolewa na mvulana, lakini siku zile zile za ndoa tu, kwa sababu ndio tayari kila mtu anamjua mwingine. Sasa mtu anakwenda kumsema mtu kwa jamaa zake, kwa rafiki zake na shoga zake, unajua yule kijana kumbe yuko hivi na hivi, nilitegemea yuko, kumbe yuko hivi. Na mvulana hivyo hivyo kwa jamaa zake, wale msichana kwa kweli wapi sikupata kitu au nimefaulu mie. Sasa yale mambo kama haya kwa kweli Mtume anasema huu ni mtu mbaya zaidi ya watu wote. Sasa kumbe mtu unapomfahamu mtu undani wake, hiyo ni siri ambayo unatakiwa wewe uihifadhi na uilinde. Kwa ufupi, atakayeitoa siri hii ya mtu kama amana, ana hatua gani atakayochukuliwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Hayo kayabaini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema amana zitapewa sura, picha fulani siku ya Kiyama. Wale waliovunja zile amana, Mwenyezi Mungu atawalazimisha zile baada ya kupewa sura fulani zitatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Kisha ataletwa mtu ataambiwa, wewe ulikuwa na makubaliano na fulani ya amana fulani, lakini ulivunja ile amana kutekeleza. Sasa unatakiwa leo umpe amana yake, umrudishie. Na amana ndio ile kule iliko kule, unaonyesha ndani ya moto tena chini kabisa mbali kule. Sasa anaambiwa teremka, uende ukaichukue ulete umkabidhi amana yake. Hebu angalia uzito maskini wa mwili kuvumilia uzito na ukali wa moto, ateremke mtu akachukua amana kule chini. Anashuka mtu na anachukua ile amana na anapanda atoke ndani ya moto. Lakini Mtume anasema hata akitoka hawezi kuvuka shimo la moto akatoka. Akifika tu karibu ya mdomo wa shimo, ile amana itamponyoka lazima, akitaka na asitake, na hata idhibiti vipi, itamponyoka tu, idondoke irudi chini. Ateremke akaichukua apande nayo, atadumu maisha yake mazima ndani ya moto hivyo hivyo, akipanda na akishuka. Kwa hiyo haya ndio malipo ambayo Mungu amemtayarishia mtu ambaye anavunja amana katika maisha ya dunia. Na kama swala lake la pili, mimi tabia yangu si utekelezaji wa amana, lakini nina hamu ya kwa utekelezaji wa amana. Ni zipi njia ambazo ninaweza nikazipitia ili nifikie kuwa mtekelezaji wa amana? Kwa kweli nitapata taabu kukupa njia na kukusaidia katika hilo, lakini pamoja na juhudi ni jaribu Panaponia njia hupatikana, kama anavyosema Waswahili. Nia ipo, basi juhudi na ifanyike. Na miongoni mwa juhudi ambazo unaweza kuzifanya ni kujisogeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na njia ya kujisogeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu ni ibada za sunna, bali na ibada za faradhi, kwa sababu faradhi ni lazima. Anafanya mtu ile ibada ya faradhi akiwa na mategemeo ya kuwa nitapata kheri na thawabu, na nisipoifanya nitaadhibiwa. Anaifanya kwa kuogopa jicho la Mungu. Lakini ibada ya sunna haulazimishwi. Sasa hiyo ukiifanya kwa kujituma wewe inampendeza sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu umefanya kitu ambacho Mungu hakukulazimisha kukifanya. Sasa fanya kawaida ya kuamka usiku na sali, weka kawaida ya kuamka usiku nafanya uradi dhikri, weka kawaida ya kuamka usiku nasoma Qurani au kuisikiliza. Jipe muda katika mida yako ya usiku kuamka ukifanya ibada za sunna. Hili litakusaidia kuijenga imani. Imani itapanda na utabadilika kabisa, utakuwa mtu mzuri sana. Na imani ikipanda, bila shaka amana utaitekeleza, kwa sababu ujaji mkubwa wa amana unatokana na uchamungu mdogo. Mungu haokopwi vilivyo. Imani zimeshuka sana, kama alivyosema Mtume, imani zinapanda na zinashuka. Sasa kama imani itapanda, bila shaka itakupelekea pia kuokopa kuvunja amana za watu na kutozitekeleza. Na hakuna njia, sikudanganyi mtu, ya kuipandisha imani zaidi ya ibada za sunna tu. Kwa hiyo inshallah msaada wangu kwako ni huyo, jaribu kufanya ibada nyingi za sunna, zitaijenga imani, na imani ikijengeka utakuwa mtekelezaji wa amana inshallah.
Naam, shukran.
Asante sana.
Shukran Sheikh, shukran kwa muulizaji. Na swali lingine lifuatalo naona linatoka kwa ndugu yetu Moji na Moji, tafadhali Sheikh, laini yako iko wazi.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda ningeomba viongozi wa Sioni la Ahmad jamaa leo anauliza maswala mengi mzuri. Sheikh Msabah yuko, nachukua nafasi yangu na ile ya Sheikh Msabah yote mbili. Labda niongeze suala la pili. Suala la pili ni kwamba niko hapo hapo kwenye hiyo amana. Iwapo ndo mtu kanipa amana, tuseme kanipa kitu, naenda Burundi, mtu kanipa bana mzigo huyu, simu yangu hii fika kule nifikishie kwa mtu fulani, baba, mama, mmoja katika familia zake au katika rafiki zake, lakini nikafika kule nikatumia ule mzigo, alafu na uwezo wa kurudisha sina, manake nimevunja amana na siwezi kumrudishia au kumlipa yule ambaye aliyonipa ule mzigo, siwezi malipo, uwezo wa kumlipa sina. Swala linakuja, naweza kufanya nini ili nisije nikalaumika mbele ya Mwenyezi Mungu kutokana na amana niliyovunja? Ipi kafara? Ndio nina maana hapa. Asalamu alaykum.
Yeah, salam. Nimshukuru tena ndugu yangu muulizaji kurejea kwenye line na kutuelekezea swala. Kwa vyovyote unataka kujua kafara ya uvunjaji wa amana huu ambao umefanyika. Njia ni moja, tuna haina ya pili. Njia yake ni moja, la kufanya ni wewe kwenda kujishtaki tu. Fika kule ambako ulikuwa umeelekezwa na wewe ukajishtaki huko. Jamani, mimi ni kwa kweli nimekuja, lakini nilikuwa nimepewa amana kuileta, lakini kwa bahati mbaya kutokana na dhiki ambazo niko nazo nimetumia ile amana na uwezo wa kulipa sina, kwa maana kama ningelikuwa na uwezo wa kuilipa nisingengoja hata kuitumia hiyo amana. Kwa hiyo nimeitumia kwa ajili ya shida na dhiki. Lazima ukajieleze kule. Sasa wale wataposikia kile kilio chako na maelezo yako, watachukua maamuzi wao, wataridhika na yale uliowaambia, wakitenda watautoa msamaha kwako, na wakikusamehe na mbele ya Mungu umesameheka.
Na kinyume chake, wasipokusamehe watauweka mzigo wa deni kwa kichwa chako na utalazimika ulipe vyovyote itakavyokuwa lile deni, lazima ulilipe. Na usipolilipa wewe, pengine hali sasa imekataa, itabidi familia yako ikusanyike ikuchangie mpaka deni ulilipe. Unasema nitajifunguaje amana hii mbele ya Mungu nisije nikaadhibiwe? Kama utapata mkosi wa bahati mbaya ukafa hujalipa deni hilo ambalo haukusamehewa na wahusika, huruma ya familia yako kama itakuweko, basi watakusanyika wakulipie deni hilo. Moja, wasipokulipia, yule ambaye ulikula amana yake alikuwa anakudai, baada ya kufa akikuhurumia atasema basi namsamehe mbele ya Mungu na Mungu amsamehe, hapo utakuwa umepona. Lakini ole wako kama atakataa kukusamehe mpaka umlipe na usimlipe, basi utatumwa ndani ya shimo la moto tu, uende ukailete amana umrudishie mwenye nayo. Haya ndio majibu kwa ufupi.
Naam, bado nitakuwa ningaliki hapo hapo kidogo, kwa sababu labda niseme pana njia mbili kidogo, labda ungenifungulia kwa zote njia mbili. Kuna njia moja, hiyo amana ndio nimekushaifikisha, na kama ulivyozungumza kule wakasema hapana, sisi tulikuwa na shida bana, hii lazima tuletee huyo mzigo, yani huyo mzigo ni wa shida, lazima tutakudai. Lakini niliporudi huku, nilipoutoa huyo amana, yule ambaye alinikabidhi pengine kwa aibu kashindwa kuunga mkono nilipe, akasema tu achana nao basi, siku ingine labda kasamee upande huu mmoja huko, lakini ule upande bado umechukuliwa kwamba ni deni ilipe kule, kwa sababu nilikuwa niufikishe kule. Labda na hapa napo vipi yani, kwa sababu wale hawanidai mimi, nilidaiwa, nilipewa, wale hawakunikabidhi chochote, nimekabidhiwa huku, ila tu nifikishe kule. Hapo ndo ningependa kidogo tuwekee uwazo, kwa sababu yani inakuwa masuala kidogo tunapo safiri tunapatapata mizigo na hii na ingine inapotea, ingine tunatumia na tunashindwa namna ya sisi wenyewe kujua tulipe vipi au ilikuwaje, manake pana mambo huwa yanatushinda kidogo hapa yani. Iwe ni fursa kwa sisi wote ambao wenye tunasafiri au wenye kupana maamana au wenye kupokea maamana tupate kuelimika kwenye hili somo.
Sasa mimi nimekuelewa. Katika hali kama hiyo, iwapo atatoa kauli yule aliyekukabidhi akakwambia usijali, basi midhali amana haukufikisha, basi hakuna haja ya kulipa, mimi tatizo hili nitalitatua. Akitamka hivyo basi limekwisha, kwa sababu anajua atakavyorekebisha kule nyumbani. Kama ile amana ilipotea, bila shaka atatuma badala ya ile, na lile deni litabaki ni baina yako wewe na yeye. Na kama amekwisha kubali kuwa hakuna tabu, maana yake kakusamehe, basi akishatoa ridhaa hakuna tatizo mbele ya Mungu tena. Lakini mimi kama mimi ningesema tabia kama hiyo ile isifanyike, na mtu asijivunie hilo, kwa kuwa huyu ni rafiki yangu, ni jamaa, tunaelewana, nitarudi kule nitamueleza, nitamwomba msamaha. Sasa mimi ningeomba hili lisifanyike, na watu wasiwazoezi watu mambo kwa tabia kama hizo, kwa sababu tutakuwa tunawaharibu watu. Ukimfanyia hivyo mtu na mwingine atafanya tena. Kwa hiyo kuliko kuwalea watu na kuweka kwenye usawa, watazidi kuharibika. Sasa inabidi kwa kweli watu wajifunze kama Waislamu kuheshimu, kufikisha amana, kubali dhiki, peleka amana hata kama una matatizo. Jikusuru, jinyime watu wengine, pamoja na kuwa haki ni ya kwako unavyo wewe. Muislamu ndugu yako ana shida, unajinyima, unachukua unampa yeye kumnusuru. Sasa itakuwa amana umetoa, mpelekee mtu. Sasa hiki ni kitu cha kuchunga sana. Na wale wenye kukabidhi wajaribu wasiwe na samehe haki zao, kwa sababu ni kuwazoeza watu vibaya. Lakini ikitokea pia kasamehe, basi kamba hiyo inakuwa imefunguliwa insha Allah.
Naam Sheikh, labda nimalizie hapa pamoja na kuwa labda nitakuwa nimewashawakera watu, lakini hii inaweza kuwa la mwisho kwa sababu namuulizia Sheikh Twaha wa Canada, naona amekaa kimya sana, ni jamaa yangu vile vile.
Ndio.
Na sasa ndo kwa sababu iliwahi labda nitoe tu story kidogo ya iliwahi kutokea kwa mtu, imetokea story kama hii, lakini akufikisha amana kule na amana aliporudi muhusika ambaye alimkabidhi amana alisamehe, lakini kila anapoteremka kule kukutana na yule ambaye alipashwa kumfikishia amana, huwa anaomba dua, sema la, huyu ni mdhulumati, huyu katili, huyu asioweza kutekeleza amana, Mwenyezi Mungu huyu atamuonesha tu, inshallah atanilipaga tu yani.
Kwa kuwa huyu ambaye muhusika aliyotoa amana akutuma badala ya ile amana, basi alipoza tu pengine kwa maneno tu, la acheni naye basi, nikipata ingine nitatuma, lakini haikutumwa ile. Sasa suala linakuja, hii laana kweli haiwezi kuwa inaweza kukuumiza wewe mwenyewe ambao uliokuwa.
Kumdhuru yule mtu
Ndio.
hapa, laana haiwezi kumdhuru. Haiwezi kumdhuru kwa sababu tayari yule ambaye alikuwa kisha msamehe, na kama alimsamehe bila shaka atakuwa ametatua tatizo hili kwa kutuma kitu kingine kule nyumbani, na anatakiwa huyu huyu aliyetoa msamaha awakinaishe watu wa nyumbani, awaeleweshe na awatulize ili waweze kumuelewa huyu ambaye alivunja amana hii. Itapokuwa hali imetendeka hivyo, basi ile laana itakuwa haina usuna, haiwezi kumdhuru. Lakini tatizo litakuweko kama huyu aliyetuma atatoa msamaha kwa jamaa yake na asitumi kitu badala ya kile kwa familia, atakuja kuwapoza, akafika nakaa kimya na yeye, basi zile laana kule zitafanya kazi, kwa sababu umesamehe na haukurejesha, kwa sababu asili ya amana lazima ile amana ilipwe tu. Na kama wewe umesamehe ile ambayo imekwisha kwenda ikapotea na ilikuwa ni amana tayari, lazima utume nyingine ya kufuta ile machozi ya wale. Hapo faili hilo itakuwa limezima kabisa. Lakini kama haukutuma kwa sababu nilikuwa nimetuma na tayari imepotea, basi alafu na huyu kamsamehe huku, na wale wakabaki na hasira zao na hawakupata kitu, laana zao shekhe zitatembea tu na zitakupata tu. Haziwezi kuondoka hizo. Najibu kwa ufupi inshallah.
Naam, nashukuru sana Sheikh Ibrahim.
Asante sana. Asante sana, nashukuru pia.
Naam Sheikh, naona muda wa magharibi unakaribia huko, sijui.
Ni kweli umesogea. Bado dakika 5 tu hivi kidogo tutasali magharibi.
Ndio. Sawa sawa. Kuna swali moja naona ndugu yetu kutoka Canada ana swali, inshallah atamkuwa ndani yake. Tafadhali Sheikh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alaikum salaam wa rahmatullahi.
Swali langu ilikuwa ni kuhusu amana. Kama umepewa amana, mtu amekupa amana na kuambia mpelekee fulani, utampa fulani, alafu lakini huyo fulani hajui kama ametumiwa amana, alafu wewe hizo pesa umezitumia, alafu baada ya miezi fulani ukakumbuka, ukasema, ukasikia woga, huenda Mwenyezi Mungu atakuadhibu, ukatafuta hizo pesa ukampa huyo amana yake, lakini haumwambii kama uliwahi kuja na amana yake, haukumpa. Nini hukumu ya huyo? Ndio swali langu.
Kwa kweli
Naam. Sheikh, umesikia?
sawa sawa, nashukuru kwa swala. Mtu kapewa amana lakini hakuifikisha kwa muda ambao ulitakikana, akakaa nayo, na alipokaa nayo alihifadhi au aliitumia afu akailipa tena?
Naam. Aliitumia.
Aliitumia.
Naam.
Mimi naweza kusema kama hawezi kuwa na hatia. Mungu hawezi kumhukumu kwa sababu ile amana ni kama kaifikisha. Pamoja na kuwa aliwahi kuitumia, pengine alikutana matatizo fulani akajisaidia akajikwamua kwanza, lakini nafsi yake ilisononeka, ikaaibika, ikakosa amani, akiwa na mazingatio ya kuwa bado sijatekeleza amana ya watu. Kisha akaitafuta kwa udi na uvumba kama anavyosema Waswahili, mpaka akaipata tena ile amana na akaifikisha. Kwa kweli huyu hana lawama, huyu hana lawama. Na anatakiwa katika kufikisha ile amana ajieleze sasa kule alikoipeleka, ili ajiweke sawa kabisa. Bwana, kwa kweli amana hii nimekuja nayo na ina muda, lakini ubinadamu kumetokea matatizo hapa katikati, kwa kweli nikachelewa kuileta. Imechelewa, imefika, imechelewa. Kwa hiyo naomba nisameheke kwa kuichelewesha amana yenu, lakini namshukuru Mungu kuona kaniwezesha kuifikisha tu. Mimi nadhani hakuna lawama hapo, hakuna lawama. Vibaya ni kuipoteza ile amana, lakini kama inafika imechelewa haina matatizo. Lakini ukiichelewesha pia uitakie radhi kwa kuchelewesha, kwa sababu wale walikuwa naisubiri pengine hata kama walikuwa hawajui kama inakuja, lakini ule aliwatumia alijua kama wana shida nayo, Na pengine matatizo walikuwa nayo wangeyakwamua mapema yakazidi kuwaumiza. Sasa kwa kuwakosea kosa kama hilo, inabidi tu watake radhi insha Allah, kwa kusamehe kwa hilo, lakini mbele ya Mungu hakuna hatia insha Allah.
Naam, shukran.
Asante sana.
Naam. Shukran kwa ndugu wasikilizaji. Naona vile vile upande wangu hamna swala lingine la ziada, ila sijui upande wa Sheikh Umar nategemea ikiwepo angetufahamisha. Kuokoa muda wa Sheikh wa salatul maghrib kwa nyumbani, tungependa tu naona kuna suala limekuja haraka haraka. Ndio Bwana Saleh, tufungue laini yako. Naam, karibu Sheikh Saleh.
Halo?
Naam, karibu, laini iko wapi?
Naam.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Ibrahim, tunashukuru kwa kweli kwa mawaidha yako ya siku hii ya leo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri na kuzidishie ilmu. Mimi nilikuwa nauliza kidogo kuhusiana na amana hiyo hiyo.
Amina ya Rabbi.
Kama gisi waliotangulia wanazungumza kuhusikana na mzigo, mfano hivi umempatia mtu mzigo apeleke huko nyumbani. So sasa mzigo ambao ulimpatia mtu, tuseme kwa mfano, sio mfano, tuseme kama vile kompyuta hizi za mkononi hizi. Niko na kompyuta hii ya mkononi, nasema wanampelekee Sheikh wangu Ibrahim huko nyumbani, alafu ule ambaye nilimpatia apeleke ule mzigo kwa Sheikh wangu Ibrahim, na yeye ana mzigo kama ule ule. Sasa mzigo ambao umenitoa mimi ampelekee Sheikh Ibrahim, tuseme ni kompyuta mpya, alafu na yeye iko na ya vile vile, lakini ya zamani kidogo. Sasa mzigo ambao wangu mimi nilisema mpelekee Sheikh Ibrahim amebakia nao, alafu anachukua ule wake ambao kidogo ni wa zamani anampatia Sheikh Ibrahim. Sasa huyu mtu hapa vipi hukumu yake kuhusiana na huyo amana? Ndio swala langu ile, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka huyo kisha fanya khiana tu. Kisha fanya khiana kwa sababu amebadili kile alichopewa. Ameona kama hiki ni bora kuliko kile ambacho alikuwa nacho yeye. Sasa kile bora bora achukue yeye, na kile ambacho hakina ubora amfikishie yule ambaye ametumwa kwake kumpelekea ile amana. Bila shaka huko ni kukhini amana, ni kukhalifu ile amana. Umeshafanya makosa tu. Na lazima Mungu atakuuliza tu, atakuuliza. Kwamba anatakiwa mtu afikishe kile alichopewa. Acha kompyuta, hata zingekuwa ni pesa. Hii ni $100 imewekwa kwa bahasha, na hii ni $100, anatakiwa upeleke ile ile kwenye bahasha. Hauna hata ruhusa ya kufunua bahasha ya mtu amekupa, mpelekee mtu uone kilichomo. Ni barua imeandikwa au mna pesa zimo ndani. Wewe hutaki kujua hilo. Bwana, bahasha yangu hii mpelekee fulani, basi ipeleke hivyo hivyo bila kuifungua na bila kutaka kujua ndani ya bahasha mna nini. Peleka kilichokuwa ndani ya bahasha, atakiona mwenyewe baada ya kupewa. Ndio kutekeleza amana huko. Sasa swala zima la kuchange kompyuta na kubadili tayari ni ukiukaji mzima wa kuvunja amana huyo. Hilo ni kosa na lazima aliyefanya hivyo atubu kwanza kwa Mwenyezi Mungu baada ya kufanya hilo kosa, na alitakie msamaha, na asipofanya hivyo bila shaka ana hatia mbele ya Mwenyezi Mungu, atamuuliza na atamwadhibu kwa hilo. Ni kosa kubwa hilo.
Hii itakuwa ni wizi katenda au itakuwa tu na kutimiza amana, amekuwa amefanya khiana?
Sasa itakuwa ni wizi.
Okay.
Sasa itakuwa ni wizi au ni kuvunja amana? Yote mawili yamo. Wizi umo kwa sababu utachukua kitu ambacho kina thamani zaidi ya kile cha kwako ukabadilisha, wewe ni wizi umefanya. Wizi umo tayari na uvunjwaji wa amana pia, yote mawili yamo.
Yote mawili yamo kabisa, na ni dhambi mbaya sana ameifanya mtu wakati huyo.
Asante sana Sheikh wangu, nashukuru Sheikh wangu Ibrahim, na kuomba umsalimie Sheikh Abdul Jabbar na wanakundi la dawa wote inshallah. Muombeni Sheikh Saleh huyo.
Inshallah. Inshallah, nashukuru Sheikh Saleh kwa kuongea na wewe bana.
Assalamu alaikum.
Tafikisha ujumbe wako inshallah.
Ya inshallah.
Naam Sheikh, tazidi tu kutaka radhi kidogo, naona kuna swali lingine limejitokeza na
Nauliza, haina shida.
kuna swala lenyewe linasema ni mtu ametuma kwenye njia ya message, anazungumzia yeye anasafiri kwenda Burundi, mfano amefika Ethiopia, na wakati hizi huwa zinatokea zaidi, amefika nyumbani mzigo umepotea na kuna amana za watu zimeweka katika mzigo huyo, na yule ambaye kwamba amemwagiza mzigo anamdai kulipa. Je, kuna hukumu gani hapa? Yani anamdai alipe ile amana, hii inachukuliwa kivipi? Yani
Maana mzigo umepotelea Ethiopia.
ya mara nyingi watu kusafiri, mzigo umepotea njiani. Sasa wakati mzigo umepotea njiani, ile amana ilikuwa kwenye mzigo hakuweza kuifikisha, na yule ambaye kwamba akamwagiza mzigo anamdai alipe ile amana, na huyu ambaye kwamba alikuwa amepewa hii amana hana uwezo wa kulipa ile amana. Je, itachukulia hapa hukumu yake ni vipi? Yani
Kwa kawaida kitu ambacho kimepotea huwa hakidaiwi. Kwa sababu aliyepoteza hakutaka kupoteza, yeye hakukusudia kupoteza. Na kweli kama atakuwa amepoteza, bila shaka ule mzigo haukuwa wa kwako tu, bila shaka na wa kwake ulikuwemo, vilipotea vya kwako na vya kwake pia. Sasa sijui na vile vya kwake vilivyopotea na yeye amdai nani sasa? Kumbe ustaarabu na uungwana, kama ulimtuma mtu kitu kama amana na kikapotea kweli bila kuwa na ujanja, hauna haki ya kudai. Hauna haki ya kudai kwa sababu ni ajali imetokea, huyu hajala wala hakumgawia mtu njiani kule Ethiopia wala Kenya mfano kule, yeye hajamzawadia mtu ile amana yako, kaibiwa, imepotea. Hakuna haja ya kudai kitu kama hicho. Na ukimdai kusema alipo, utakuwa umekula dhulma wewe, kwa sababu unamdai kitu ambacho hakula, unamdai kulipa amana ambayo hakuihini, hakuifanyia khiana, unamdai kwa misingi gani? Kwa hiyo hauna haki ya kudai. Lakini kweli kama utapatikana uhakika aliibiwa na yeye, wewe fanya upelelezi wako kiasi utakachoweza. Ukipata uhakika kweli kama vilipotea, hauna haki ya kudai. Na hata kama utafanya upelelezi ukakosa ubainifu na uhakika, na yeye amekuapia viapo vya Kiislamu kama ameibiwa, amini hivyo kwa sababu ni Muislamu, kwa sababu ushahidi wa mwisho wa Uislamu ni kiapo. Atakisha kuapia kweli, amini kile kiapo wewe kama Muislamu, na hakuna haja ya kumdai, na ukimdai unafanya makosa.
Shukran Sheikh. Tena tu kuwakumbusha ndugu ni kwamba tumezungumzia Ethiopia fika na kwamba tuna promote kwamba Ethiopia ama Kenya ndio inafanya business vizuri, haipotezi mizigo, ni kwamba tumezungumzia tu imetokea. Kwa hiyo naona tumefikia kwenye kikomo. Sio ni kwamba kuna suala zingine ambazo kwamba zinajitokeza. Ningependa tu kumwomba Sheikh atupe dua inshallah ya kufunga kikao na tuweze kuagana kwa siku hii ya leo inshallah. Tafadhali.
Inshallah. Umetupa kauli.
Ni wewe Sheikh.
Inshallah mimi ninashukuru sana inshallah kukutana na nyie. Na katika kumalizia kikao chetu cha leo, nasisitiza tena inshallah tujaribu kuwa watekelezaji wa amana. Katika darasa niliyoitoa katika faida na matunda ya amana, tumewaona baadhi ya watu ambao alhamdulillah wamefikia kuwapata wake kwa ajili ya sifa ya uaminifu. Mtu anamwangalia mtu uaminifu wake, anamuamini na anaopenda kumuozesha binti yake kwa huyo mtu kwa sababu ya kuangalia uaminifu wake na uchamungu wake. Kwa katika hili ningewahusia na mimi Waislamu ndugu zangu ambao wananisikiliza, tujaribu inshallah wale ambao tuna mabinti Jaribu kuangalia wanamume ambao watawafaa mabinti zetu, wanamume ambao watakuwa ni wacha Mungu, ambao tutawaamini uaminifu wao, kama alivyosema Mtume, idha ja'akum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawijuhu, akikujieni mtu kutaka posa, mkaridhia Uislamu wake ni Muislamu na mkaridhia uaminifu wake, ile amana, neno la amana linarudi, basi mpeni amuoe binti. Kwa Mtume alileta pia sifa ya amana katika kuwaoza watu binti zetu, kwa sababu aliamini kama huyu atakuwa ni mchungaji wa amana, atamlea vizuri binti, hatomdhulumu nyumbani. Kumbe na sisi tuchunge sana swala hili, tuangalie watu ambao tunawapa binti zetu kuwaoa, tuangalie watu wanaotafuta posa kwetu. Usiangalie kwa sababu mtu ana mapato, mtu anajulikana, lakini baadaye maisha na nyumba yanakuwa tabu. Mtu ni mtajiri lakini mke wake hana amani ndani ya nyumba. Sasa kumbe tutafute amani kuliko kutafuta mengine ya utajiri ambayo hayatoleta mafanikio katika maisha ya ndoa. Nilimtaja mtu katika mazungumzo yangu katika kutoa mfano Mubarak, ambaye alikuwa ni mlinzi wa bustani. Kwa uaminifu wake alipata nafasi ya kumuoa binti ya tajiri wake, na huyu Mubarak anayemsema ndiye baba yake mzazi wa Abdullah ibn Mubarak. Wengi katika wanachuoni waliosoma vitabu wanafahamu sana mtu anaitwa Abdullah ibn Mubarak, mtoto wa huyu Mubarak aliyezaa na huyu dada ambaye alikuwa ni mtoto wa tajiri wake. Baada ya kufikishwa ndoa, wakaishi maisha ya ndoa, wakamzaa mtoto mwanamume, wakampa jina Mubarak, wakampa jina la Abdullah. Huyu Abdullah alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika eneo la Khurasan, katika miji ya Sham kule, mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo kumbe kumuoza mtu kwa sifa ya uchamungu kunapelekea pia kukipata kizazi kilichokuwa kizuri. Mubarak aliozeshwa binti kwa ajili ya uchamungu wake na uaminifu, akamzaa mtoto mzuri Abdullah, akaja kuwa ni mcha Mungu. Ninyi kwenu huku nadhani mna muda kidogo. Huyu Abdullah ibn Mubarak katika uongozi wake kama khalifa akisimamia Waislamu, amepita siku moja mjini katika eneo la Jalalani kuna kutupa uchafu. Alipofika hapo akamkuta mwanamama mmoja jalalani anafukua fukua jalala, na huku akimnyanyua kuku aliyekufa na akatupwa jalalani. Abdullah ibn Mubarak akashtuka sana, akamwambia, mama, vipi? Mbona unamchukua kuku aliyekufa jalalani akatupiliwa? Akasema, ya Abdullah, utruki al-khalqa lil-khalqi fa inna lillahi fi ibadihi shu'una. Akaambia Abdullah, wewe ni kiongozi, naomba niache. Huyu kuku ni kiumbe wa Mungu na mie ni kiumbe wa Mungu. Sasa tuache wawili viumbe wa Mungu tufanye mambo yetu, kwa sababu na Mungu aliyetuumba kwa waja wake ameyafanya mambo yake, kwa maana ya kuwa kuna watu kawainua na kuna watu kawashusha kabisa mpaka chini. Hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa tuache viumbe wa Mungu, tutajuana wenyewe, wewe pita zako, ondoka. Abdullah ibn Mubarak akasema, siwezi kuondoka mpaka nijue kwa nini unafanya hivi. Akaambia, umeapa jina la Mungu? Akasema, nimeapa sikuachi mpaka uniambie. Yule mama akamwambia Abdullah, mtoto wa huyu Mubarak huyu tunayemzungumzia, akasema, mimi unavyoniona hapa ni mama wa mabinti mayatima wanne, nina watoto wanne nyumbani ambao ni yatima, baba yao kisha kufa, ameniacha katika maisha ya dhiki, sina kitu. Taraktu al-abwaba falam ajid waraa al-abwabi rahmata, nimepitia mjini katika milango ya watu kuwaomba msaada nipate tonge la kuwapa wanangu, nimekosa wallahi. Hali imekuwa nzito, sina cha kuwapa wanangu, watoto wanahangaika. Nikaona sina pa kwenda mimi mpaka nije jalalani, basi nitafute vile walivyovitupa watu. Abdullah ibn Mubarak akasikitika maskini, kuona Muislamu anafikia hatua ya kuja jalalani kupata chakula, kakosa kwa watu kumsaidia. Akamchukua mama akampeleka nyumbani, akampa dinari 1000, akachukua pesa hii ikakusaidia katika maisha. Aliyafanya haya Abdullah kwa sababu ni mcha Mungu na alikuwa ni mtoto wa mcha Mungu pia. Kumbe kuoza wacha Mungu binti zetu ni moja miongoni mwa sababu za kupelekea sisi nao kuwazaa watoto wacha Mungu. Ndio anasema wazazi, inshallah tujitahidi katika kuposa binti zetu, tuangalie watu ambao tutawaamini.
Naona simu ya shekhe imekatika kwenye line kidogo, samanini kwa hilo. Inshallah naona vile vile tulikuwa tumefikia kwenye kikomo Labda tu tungekaribisha Sheikh Musa Hakizimana atupe dua tufunge kikao. Tafadhali.
Naam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض وفي السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما واجعل تفارقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءنا وأعداء المسلمين ومزقهم كل ممزق يا رب العالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحيينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل شر والفوز بالجنة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.